Mkoa wa Kagera kuanzia jana tarehe 9 majira ya saa 10, kuanzia saa 10:30 asubuhi tumepata mvua ambayo mvua imenyesha, mvua kubwa ambayo imenyesha hadi ile jana hadi saa 1 kama na nusu, ambayo mvua hiyo ilileta kwa kweli maji yalikuwa mengi mno na kusababisha nyumba nyingi kuzingirwa na maji. Ukiangalia kwa sasa hivi ziwa kwanza limejaa maji. Ziwa limejaa maji sana, fukwe zote, nyumba zote zimezingirwa na maji, ambapo haya sasa hivi hayo maeneo haya hawezi kukalika tena na kwa binadamu yoyote yule, ambao watu wote wanatakiwa maeneo hayo wahame. Na ukija tarehe ya leo tarehe 10 kuanzia saa 10 leo mvua imeanza kuanzia saa 9 mpaka saa 2 bado mvua inanyesha, na hii mvua tena imeongezeka na kusababisha maji kujaa sana kwenye nyumba. Kuna maeneo mengi sana ambayo yameathirika, kwa mfano maeneo ya Nyamkazi yameathirika sana na mvua. Kuna maeneo ya Hamugembe yameathirika sana na mvua, Rwamisenyi na maeneo mengi hasa kwa wilaya ya Bukoba. Kwa kweli wilaya ya Bukoba maeneo mengi yameathirika na mvua na watu wengi wamezingirwa na maji. Sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji mpaka sasa hivi tuko vijana wapo wanafanya maokozi maeneo ambao watu wameshindwa kutoka kwenye makazi yao, na tayari kuna baadhi wameshatolewa na baadhi mpaka sasa hivi bado wapo wamezingirwa na maji. Lakini wale wote ambao wanaishi kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, ambao wanaishi mwambao wa mito, wanaoishi kando kando ya ziwa, kwa sasa hivi wahame hayo maeneo, maana sasa hivi kwa kweli na mvua bado inaendelea na maji bado yanazidi. Tunatakiwa watu wahame waende wakae sehemu ambayo ni salama.
Athari ni zipi ambazo zimetokea mpaka sasa hivi ambazo mmezibaini?
Athari zimetokea kwa sababu nyumba nyingi zimejaa maji, ina maana watu vitu vyao vyote vya ndani vitu vimeharibika. Watu walikuwa wana vyakula na watu walikuwa kuna wengine wanafunzi wana madaftari, vitu vingi sana vya ndani vimeharibika. Lakini mpaka sasa tumepata tu taarifa ya kifo cha msichana mmoja jana ambao alipoteza maisha, lakini yeye alikuwa alitumwa kwenda kuchota maji, bahati mbaya akateleza akaingia kwenye mkondo wa maji, maji akamsomba, lakini maiti ilipatikana tukaipeleka hospitali kwa ajili ya taratibu zingine za mazishi. Lakini mpaka sasa hivi hamna vifo vingine ambavyo tumevipata, labda itokee baadaye, na tunaomba kitu kama kisitokee. Kwa kweli mvua bado zinanyesha. Tahadhari ambazo tunatoa, kwanza sisi tunatoa elimu, lakini tunashirikiana, jeshi la polisi lipo tayari, watu wameshaanza kuzuiliwa. Watu wengi walikuwa wanalazimisha kuvuka kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Sasa hivi watu wote wamezuiliwa wasivuke kwenye maji ambayo yanatembea. Na watu sasa hivi tumeshawatangazia watu wote wahame kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Na kuna baadhi tayari wameshaanza kuhama, na wale ambao hawatahama sasa hivi tutatumia kwa njia yoyote ile ili wahame, ili maanake maeneo sasa hivi mvua bado inanyesha na maji bado ni mengi, maji bado ni mengi sana, ni hatari sana kwa maisha yao.
Unawaambia nini kuhusu kutoa taarifa kama ambavyo pengine ushirikiano walitoa jana mpaka wengine wanaojua kuogelea kuwasaidia kwenye kumnasa mapema kabla hajaingia ziwani yule binti? Pengine nini ambacho unawaambia katika kutoa taarifa za haraka pale ambapo unahitajika msaada?
Kwa jeshi la zimamoto na uokoaji na tunawasa wananchi wote watoe taarifa mapema kabisa. Ukiona hali mbaya kwenye nyumba yako, maji yamejaa au kuna mtu amesomba na maji, toa taarifa mapema, piga 114 ili uje upate msaada wa kuokolewa. Usisite wala usianze kushughulika wewe mwenyewe. Anza kushughulika sawa na watu wale wale hapa mkoa wa Kagera tuna wavuvi wengi. Kwa kweli tunashirikiana na wavuvi, na wavuvi wanasaidia mno. Wanasaidia mno, maana wenyewe ndio kwenye matukio mengine wenyewe ndio wanakuwa wa kwanza kuwepo. Tunaomba tushirikiane, ikitokea mtu anazama, kama mvuvi anajua kuogelea, tusaidiane kuokoa maisha ya mtu ambaye ameathirika. Lakini tunaomba watoe taarifa mapema 114 kwa msaada zaidi.